صلى الإله العظيم على المصطفى.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi allama al-insan wa 'allamahu ma lam ya'lam. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammad bin Abdillah wa ala alihi al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahabatihi tahirin tayyibin, amma ba'd. Ndugu wafuatiliaji, watazamaji na wenye kushiriki kwa jumla, tunawakaribisha tena katika barnamiji yetu ya Diplom At-Tarbawi, tukiwa bado tuko katika mada ile ile ya idara tusafi, lakini maudhuu tofauti ya leo ikiwa ni kuhusu ataamulu ma'al mushkilat as-sulukiya, yani namna ya kuamiliana na changamoto ya kitabia au matatizo yanayotokana na tabia za wanafunzi wetu, ikiwa ni mimi Ustadh Uthman nitakayekuwa na wewe katika barnamiji hii. Moja kwa moja katika maudhui yetu, tukianza na maudhui ya kwanza ambayo iko chini ya hii topic kuhusiana na al-istijabatu lisuluk ghair sawi, ikiwa ni subtopic ama ni maudhui ndogo ambayo iko chini ya ataamul, yani jinsi ya kukabiliana na tabia ambayo si ya kawaida kwa mwanafunzi. Katika maudhui hii tutaangalia kwanza atadakhulat. Tadakhulat ina maana yani intervention, yani jinsi ambavyo unaweza ukakabiliana na tabia ambazo sio nzuri kwa mwanafunzi hapo hapo kwa hapo ama ndani ya wakati ambao si mrefu baada ya tabia kama hiyo kuzuka. Katika tadakhulat tutaangalia mabda'u tadakhul al-adna, mabda'u tadakhul al-adna, mabda'u tadakhul al-adna, mabda'u tadakhul al-adna. Alafu ya pili tutaangalia mahadhir wa irshadat liluquba, baadhi almumarasat allati yajibu tajannubuha, baadhi almumarasat allati yajibu tajannubuha, yani baadhi ya mambo ama tabia ambazo ni wajibu kujiepusha nazo. Ya tatu tutaangalia mahadhir wa irshadati liluquba, mahadhir wa irshadat liluquba, yani mwelekezo katika kuwapanish ama kuadhibu na mambo ambayo si mazuri katika unapokuwa unataka kuadhibu mwanafunzi, ni mambo gani ambayo hayafai kuyafanya na mazingatio ama irshad inayotakikana kitabia ama kielimu ni ipi. Kisha hapo hapa tutaangalia pia khutatul istijabati. Hii ilikuwa ni chini ya tadakhulat, kipengele cha kwanza ambayo tutagusia katika istijaba, tutagusia tadakhulat. Katika tadakhulat tutaangalia mambo haya matatu.
Halafu la pili ambalo tutaliangazia katika hii maudhu ni khutatul istijaba. Khutatu istijaba, dhat alkhututi thalathi, khutatul istijaba, yani plan ya kukabiliana na hizo tabia. Hapo tutaangalia almusaadatu taria, yani msaada ule wa haraka haraka, istijabatu alhaditha na alistijabat almu'tadila. Malengo tutaangalia baadaye. Tukiingia moja kwa moja katika kipengele cha kwanza ambacho ni atadakhulat. Kama kawaida kwa mwalimu lazima mambo ya tabia yazuke darasani, kwa sababu inawezekana hawa ni binadamu, ni wanafunzi, lakini ni binadamu, wanaweza wakawa na tabia za kibinadamu. Pia kuna ile kuchoka, kuna ile kuwa na jambo fulani linalosumbua. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo yapo, ni mambo ambayo mwalimu ajue kuwa yapo, kuwa mwanafunzi anaweza akachoka akaonekana kuwa anabadilisha kidogo ile concentration ama mazingatio aliyokuwa nayo, akazungumza jambo lingine, akafanya tabia nyingine, mfano kama kushughulika na nje, mwalimu anasomesha, ama kupiga story, kuzungumza na wenzake. Kwa hivyo haya ni mambo yapo. Sasa katika mambo ambayo tunafaa kuyachukua wakati tunapokabiliana na tabia kama hizi, kuna kipengele cha kwanza atadakhulati, yani intervention. Yani unaweza ukafanya vipi ili uweze kuziwia zile tabia ambazo labda zimezuka darasani. Ala almuallim an yuqarrira mata wa kaifa yatadakhalu indama yansarifu talaba an darsi. Ni mwalimu pia ajue ni wakati gani anaweza kuintervene, anaweza kuingiza fikra zake na mchango wake wakati ambapo mwanafunzi anapokuwa ametoka kidogo nje na darasa ama nje na lengo katika ufundishaji. Kwa hivyo mwalimu lazima ajue atafanya vipi, ni wakati gani ambao kwamba ule mchango wake unahitajika. Wa ghaliban ma tattakhidhu qararati tadakhul fi dhilli dhurufi min adami alyaqin, ay anna alisharat alula takunu ghamida wa laysa ladayka alwaqtu alkafi, laysa ladayka alwaqtu alkafi liitlaqi alahkami wa tasarruf wa litaqlili ma'a darajati ilmi alyaqin. Yani inawezekana pia mwalimu akakosa wakati maalumu, wakati wa kutosha katika kupambana na lile jambo ama katika kulikabili lile jambo, yawezekana. Ila sasa mwalimu ni muhimu ajue ni wakati gani ambao ule mchango wake utafaa. Watustakhdamu tadakhulati liislahi nidham, lengo la tadakhulat ni kutengeneza zile taratibu na nidham, walaisa liijadihi, sio kuwa nidhamu ndo zaletwa upya, la, nidhamu ziko, lakini mwalimu anatumia usulubu huu kwa ajili ya kurekebisha mahali palipokoseka. Tukiingia katika mabda tadakhul al-adna, yani mabda tunamaanisha ule msingi wa msingi wa kwanza kabisa, mabda tadakhul al-adna, msingi wa kwanza kabisa ambao utaonekana ni wa haraka haraka, ni msingi upi ambao mwalimu atautumia. Yaqulu mabda tadakhul al-adna annahu inda at-ta'amul ma'a suluki safi rutin yajibu taswib suu suluk biabsat wa aqall tadakhulat. Yajibu taswib, yajib at-taswib, yani kurekebisha ni jambo la wajibu. Inapotokea makosa katika tabia na nidhamu za watoto, za wanafunzi darasani, basi kwa mwalimu lazima ajue Ni wajibu kurekebisha ile tabia. Ile kurekebisha tabia kwa mwalimu ni wajibu, biabsati wa aqali tadakhulat, kwa kutumia njia yoyote ambayo ni nyepesi sana. Kaifa tutabiqu au tutabaqu mabdau tadakhul indama tulahidh anna talaba qad badau yafqud bidarsi. Jinsi ya ku practice ama ya kurekebisha na kuleta kivitendo hii mbinu ama huu msingi tadakhul mabna, yani msingi ambao ni wa rahisi sana jinsi ya kukabiliana na zile tabia. Itakuwaje ama mwalimu ataanzia wapi? Wakati mwalimu anapohisi kuwa kuna tatizo kwa wanafunzi, kwanza lazima ajue ni muhimu kurekebisha. Kisha baada ya kujua ni muhimu kurekebisha, yako mambo ambayo hayafai kwa mwalimu, baadhi almumarasat allati yajibu tajannubuha. Yani baada ya kujua hapa kuwa kuna muhimu kwanza arekebishe huyu mwalimu zile tabia ambazo zimezuka kwa wanafunzi. Kwa hivyo msingi wa kwanza ni yeye ajue umuhimu wa kurekebisha, kwa hawa ni wanafunzi lazima warekebishwe, lazima warekebishwe kwa ile tabia ili isiendelee, lazima irekebishwe. Sasa katika urekebishaji ndio mwalimu ataangalia ni mambo gani ambayo yanafaa kufanywa na mengine yasiyofaa kufanywa. Mambo ambayo yanafaa kufanywa, la kwanza, atanibati alqasiya walmudhilla, wa yu'tabaru ta'nibu alqasi taghdhiya rajia lafdhiya salbia. Katika mambo ambayo mwalimu anafaa kujiepusha wakati anaporekebisha ama anapointervene tabia ya mwanafunzi, anafaa mwalimu kutotumia matamshi ambayo ni makali, mazito, yenye sifa ambazo sio nzuri. Tanibati alqasiya walmudhilla, yani ni matamshi ambayo ni ya kumdhalilisha yule mwanafunzi. Kwa hivyo mwalimu mwanzo ajue kwa matamshi ya kumdhalilisha mwanafunzi hafai kuyatumia wakati anapotaka kurekebisha tabia ya mwanafunzi. Ya pili, atahdidat, yani mwalimu hafai kutumia vitisho, threats, yani kumtishia mwanafunzi. Mwanafunzi amekosea kweli, lakini mwalimu anatakikana atumie mbinu zingine tofauti na vitisho. Vitisho havina faida. Ya tatu, atadhammur, ay anna at-tawbikh almustamir wa ghairu daruri yuz'iju at-talib, yani ni tawbikh ni kule kukemea kwa hali ambayo kwamba ni ya kuendelea. Kumkemea mwanafunzi kwa hali ambayo inaendelea haina faida kwa mwanafunzi. Hilo ni jambo la tatu mwalimu yafaa kujiepusha. La nne, al-i'tidharat al-ijbariya. Inna ijbara talib ala taqdim al-i'tidhar, yani kuna saa zingine mwalimu yuweza kumlazimisha mwanafunzi kukubali makosa na kuomba msamaha. Sasa kumlazimisha mwalimu kumlazimisha mwanafunzi kukubali makosa lile halifai. Wacha mwanafunzi mwenyewe ajue makosa yake na aombe msamaha kulingana na makosa aliyoyaona. Jambo la tano, almulahadhati sakhira, yani mwalimu kutumia lugha ama ishara na matamshi ambayo yanastihizai ndani yake, matamshi ambayo yanamfanya mwanafunzi ajihisi kuwa ni mnyonge kwa kumkejeli na kumfanyia istihzai. Haya matamshi hayafai kwa mwalimu wakati anapotaka kurekebisha tabia ya mwanafunzi. Ya sita, al-uqubatu al-jamaia, kuwa aliyekosea ni mmoja, lakini mwalimu akaamua kuadhibu darasa zima, lile pia halifai. Akisema samaki mmoja akioza wote wameoza, la, kwa mwalimu si vizuri kutumia uslubu kama huo wakati anapotaka kurekebisha tabia iliyozuka ya mwanafunzi.
Jambo la saba, i'tau mada ilmia idafia kanawa min aluquba, huwa mwanafunzi amekosea darasani, lakini mwalimu akaamua kumpa kazi nyingi kwa ajili ya kumwadhibu, ile haifai. Inqasu darajat, au mwalimu akaamua mimi nitampunguzia max huyu mwanafunzi, hili nalo halifai. Mwalimu kumpunguzia max mwanafunzi kwa sababu ya tabia iliyozuka darasani isiyokuwa nzuri. Alkitabatu, ama mwalimu akampa mwanafunzi kazi ya kuandika, akopi labda kazi za wiki nzima aandike kwa sababu amekosea darasani. Hili si jambo zuri ambalo litakuwa na athari katika kukabiliana na ile tabia mwanafunzi aliyoifanya. La kumi, alamalu watadribu aljasadi, kuwa mwalimu akaamua kumpa mwanafunzi mazoezi ama kumpa kazi za kimwili, yani kama kumwambia afagie ama kumwambia akate mti ama kumpa kazi yoyote ambayo ni physically, akiwa na maana punishment. Haya ni mambo ambayo ni kweli punishment ziko katika ufundishaji na katika usomeshaji, lakini yategemea na kosa lililozuka ambalo linafaa kupewa punishment. Jambo la 11, al-uqubatu jasadia, yani mwalimu kumpa punishment mwanafunzi. Yani hii ya kwanza ilikuwa ni al-amalu wat-tadrib, akampa kazi mbili, fanya kazi fulani na fanya mazoezi fulani. Fanya mazoezi fulani, labda amwambia arukeruke, okay, ni mazoezi ya kimwili, lakini kwa lengo la punishment. Alafu ya pili ni punishment haswa, kuwa fagia hapa ama fanya jambo fulani. Hili pia si jambo zuri. Hii ilikuwa ni tadakhulati. Irshadati, tuangalie irshadati ambazo ziko mahadhir, irshadati wa mahadhir istikhdami al-uquba. Wakati inawezekana mwalimu akaamua kutumia kumpanish mwanafunzi. Sasa hapa kuna mwelekezo gani ambao unaweza kuwa mzuri? Mwelekezo ama ushauri mzuri wakati mwalimu anapotaka kupanish mwanafunzi, yajibu dirasatu alawamil alhama atalia inda istikhdami aluquba alfaaliya, yani ni wajibu kwa mwalimu kusoma sababu muhimu ambazo zitachangia mwalimu atumie punishment wakati wa kumwadhibu mtoto. La kwanza, naqish wakafi as-sulukat al-maqbula, yani jaribu kudiscuss na wanafunzi na mkubaliane kuwa ni tabia zipi ambazo zinafaa kupanishiwa, ni tabia zipi ambazo zinakubaliwa na tabia zipi ambazo hazikubaliwi darasani. Kwa hivyo ni jambo ambalo linafaa kuwa wazi. Tuliwahi kuzungumza pia kuwa kabla ya kupanish ama kumsifu, lazima mwanafunzi ajue yuwasifiwa kwa sababu gani na yuwapanishiwa kwa sababu gani. La pili, haddid biwuduhi sulukati allati tuaddi liluquba, bainisha wazi kuwa ni tabia zipi ambazo mwanafunzi akifanya atapanishiwa. Ya tatu, istikhdami luquba faqat fi hali fashli alhawafiz wa tadakhulati alla iqabia, yani kwa mwanafunzi, kwa mwalimu kutumia punishment peke yake, akaona kwa hii punishment ama hii adhabu ndio moja ndio nzuri kwa ajili ya kufanya nini, ya kutekeleza hii mbinu ya kupambana na tabia za mwanafunzi. Akaona kuwa akitumia punishment itakuwa ni nzuri kwake, hii si vizuri. Ya nne, adri tanfidh al-uquba bitariqatin hadia wa ghairi faalia. Imetokea sasa unataka Kumpanishi huyu mtoto, mpanishi katika hali ambayo ni ya upole, hali ya huduu, hali ambayo laisa infialia, yani si hali ambayo mtu amekasirika, hali ya kuwa yani yeye mwenyewe hayuko katika hali nzuri, hali ya hasira haifai. Takikana mtoto anaadhibiwa, mwanafunzi anaadhibiwa katika hali ya upole, yani baada ya kuwa umetuliza akili zako, hasira zako zimepungua, zile hasira zimeisha, ndio unaweza ukampanishi mtoto. Kumpanishi mtoto ukiwa katika hasira si jambo lenye kupendezwa. Wajih indharan au tanbihan qabla tatbiq ay uquba, lazima watoto wapewe warning, wanafunzi waonywe kabla ya adhabu, kuwa mwenye kufanya jambo fulani ataadhibiwa. Hili ni jambo la tano ambalo ni vizuri katika wakati unapotaka kumwelekeza mtoto ama kumwelekeza mwalimu wakati gani wa punishment. La sita, tabiq al-uquba bi'adlin ala kulli talib yadhharu sulukat ghayr al-marghuba alayka muamalat al-jinsayn والطلاب المتميزين والضعاف بنفس الطريقة. Yani wakati wa kutekeleza ile punishment lazima itekelezwe kwa uadilifu. Lazima itekelezwe kwa uadilifu. Yule aliyekosea ndiye apanishiwe, na yule mwingine ambaye hajakosea hafai kupanishiwa. La saba, tabiq al-uquba bithabat ba'da kulli huduth lisui suluki ghairi marghuba fi, yani punish mwanafunzi baada ya kuthibitisha kweli kosa limepatikana. Thamin, istikhdami al-uquba dhat al-quwwa al-kafiya liqam'i sulukat ghairi marghuba fiha. Umuman kullama kanat al-uquba akthar shadda yakunu ta'thiruha akthar istimrara. Istikhdami al-uquba dhati al-quwwa al-kafiya, kwa mtu atumie nini adhabu ambayo itamfaa yule mwanafunzi bila kuzidisha au kupunguza, adhabu ambayo itakuwa na athari kiasi ambacho kwamba hata akifikiria adhabu aliyopewa inaweza kuwa ni adhabu ambayo itakuwa ni radia kwake, hatowahi tena kufanya nini, kufanya jambo kama lile. Kwa hivyo wakati unapotaka kutekeleza adhabu lazima pia ujue ni adhabu gani ambayo itakayomfaa mwanafunzi. Ikhtar al-uquba al-faala allati yurafiquha khibratan ijabia. Naam, ni kuchagua adhabu ambayo inayomfaa mwanafunzi kulingana na yale makosa yake. Al-ashir, tajannubu fatarati al-uquba tawila, yani ni mwalimu ajiepushe na nini? Na ule muda ambao utakuwa ni mrefu wa kuadhibu. Kad yakunu liluquba almu'tadila watawila mithlu alhirmani min ad-dirasa almaftuha limuddati usbu' tuathir kayadi lidhalik fa inna aluquba alqasira almudda takun akthar faalia. Yani ni mwalimu asiwe na muda mrefu sana wa kufanya nini, wa kupunish. Yani mtu mwanafunzi akapewa punishment ya muda mrefu ya wiki nzima, wiki mbili, wiki tatu, mwezi, ile itakuwa ni hasara kwa mwanafunzi, lakini ikiwa fupi inakuwa ni faida kwa mwanafunzi. Baada ya hapa katika istijaba tunaangalia khutatu alistijaba, plan ambazo zinaweza zikatumika wakati wa kutumia hii mbinu ya kuzuia ama kupambana na tabia ya mwanafunzi. Plan ya kwanza, plan ni zipi? A three step response plan, khutatu listijabat dhat alkhutuwati thalatha. Yani hii plan ina hatua tatu. Hatua ya kwanza Inda wuqui sui suluki wal insiraf an darsi yajibu ittibaa khutta istijaba dhata khutuwati thalatha kawasila liistiadati nidham wa istirja intibahi tulab, wal khutuwati thalatha almawsufa huna walmabniya fi aljadwal qaima ala mabdai au qaida tadakhul aladna alladhi tamma munaqashatuhu. Yani plani sasa, kuna plani za aina tatu ambazo zitampa mwalimu namna ya kuitikia yale makosa ya mwanafunzi. Na plani hii iko katika formula ambayo ni ya tadakhul al-adna ambayo tumetangulia kuisema, principle ya tadakhul al-adna. Hii ndio inayotusaidia katika kuweka hizi plan tatu za kufanya nini, za kukabiliana ama kuitikia na ile tabia ya mwanafunzi ambayo alionekana nayo. Yatawaqafu talab ahyana. Ya kwanza almusaadatu at-tari'a, almusaadatu at-tari'a, almusaada at-tari'a. Almusaada at-tari'a ni ule msaada wa haraka haraka, situation assistance, yani kulingana na ile hali ambayo mwanafunzi amepatikana nayo ya kimakosa, yataka msaada wa haraka, yataka msaada wa haraka. Yatawaqafu talib ahyanan an alintibahi amma yajri fi darsi linadhari alkhariji min annafidha. Inawezekana saa zingine mwanafunzi akaa ile concentration yake ikapungua, labda ameona kitu cha kumshangaza nje ama kwa rafiki yake ama kitu chochote amekiona. Sasa mtu kama huyu, mwanafunzi kama huyu afaa kusaidiwa kwa msaada wa haraka haraka. Walitawasuli maa talib alladhi lahadtahu qad shatta an darsi wansarafa anhu alayka taqdimu almusaada at-tari'a. Yani ukiona kwa hali kama hii inabidi utoe msaada wa haraka haraka. Wa hiya ibara an ijraati musammima limusaadati talab an alinsijami ma'a almawqif at-ta'limi wa iqaihim muntahina lidarsi au i'adatihim lidarsi qabla an tasua almashakil. Yani hapa napotokea kuwa mwanafunzi amekosea, concentration yake imepungua, labda amezungumza kitu kingine ambacho ni tofauti na darsa, ni tofauti na nidhamu iliyoko darasani, ni wajibu kwa mwalimu kumrekebisha, kumregesha haraka ili aweze kukop, aweze kurudi kuwa na wenzake katika darasa. Na hii inatakikana kuwe ni mpango maalum ambao utakao kuwa umepangika vizuri kwa ajili ya kumsaidia mwanafunzi, kwa sababu akibaki mwanafunzi katika hali hiyo ya kuwa concentration imepotea, ina maana ya kuwa ile darsa kwake itakuwa haina faida. Na hapa katika khutatul istijaba dhati alkhutati thalatha, tutaangalia haraka haraka table ambayo iko mbele yetu, table number 11, jadwal table number 1 ambayo ina fakrati 11. Ya kwanza, khutatul istijaba dhat alkhutwati thalath almualija suu suluk. Ya kwanza istikhdam, katika istikhdam mabda tadakhuli, istijabatu almuallim, istijabatu almuallim, kuwa muallim, mwalimu lazima awe tayari kuitikia, yani kuweza kurekebisha tabia ile iliyotoka ya mwanafunzi. Alafu mwalimu pia lazima awe na steps zinazotumika ambazo atakazozifuatilia, atakazozichukua wakati wa kurekebisha. Ya pili, kuna alkhutwatu istikhdami listijabati alhadia, khutwatu istikhdami istijabatu almu'tadila, yani mambo yakitokea, tabia ikizuka darasani, mwalimu kwanza lazima aangalie lengo. Lengo lake ni nini? Lengo si kuadhibu mtoto, lengo ni kumrekebisha.
Mtoto kumregesha katika hali yake ya kawaida. Alafu wakati anapotaka kuchukua hatua lazima ajue ni hatua gani anazochukua, hatua za haraka haraka, aidha katika ile hali ambayo labda amemwona mtoto mwanafunzi akiwa nayo, au anaweza kuchukua hatua baadaye kidogo, lakini yote nzuri zaidi ni ile hatua ambayo almusaadatu at-tari'a, almusaadatu at-tari'a. Ainatu min al-ijraat, ya kwanza itakuwa ni nini? Azil al-ashya almushattita, yani kwa mwalimu anapotaka sasa kudili na ile hali iliyozuka ya mwanafunzi, ni tabia ambayo imepatikana kwa mwanafunzi, aondoe vile vitu ambavyo vinavyomtatiza yule mwanafunzi, vile vitu vinavyomtatiza yule mwanafunzi. Halafu tajahulu suluk, pia katika istijabatu ghairu lafdhia anaweza akapuuza ile tabia, labda mwanafunzi amezungumza neno ambalo si zuri, mwalimu akalipuuza. Ama mwalimu anaweza kufanya nini? Anaweza kutoa zile sababu ambazo anaziona kuwa hizi ndio sababu zinazofanya huyu mwanafunzi concentration yake iondoke ama ipungue. Kwa hivyo hapa kwenye istijaba kuna istijaba lafdhia na istijaba ghairu lafdhia, kuna istijaba hadia na istijaba mu'tadila. Yani ni zile hali ambazo mwalimu atakazoziona ni zina maslaha, inawezekana asizungumze ila ikawa ina maslaha kwa mwanafunzi, akapuuza lile neno ambalo alimsikia ama ile hali aliyoiona kwa mwanafunzi. Kwa hivyo hii jadwal ni jadwal ambayo ina faida. Kwanza ni kuondoa kile kitu chenye kusumbua, alafu ya pili ni kumpa mwanafunzi kazi afanye, ya tatu ni kutukuza ile tabia nzuri ambayo umeiona, ya nne ni kueleza umuhimu wa masomo, ya tano kutoa nasiha, ya sita ni kumsaidia mwanafunzi yeye mwenyewe aweze kupambana na zile challenge alizonazo, ya saba ni kuregesha ama ni kukariri taujihi suluku, yani jinsi ya kumwelekeza mwanafunzi. Ya nane ni ghayir ad-dars waadilhu, ni kubadilisha labda uslubu wa lile somo ambalo unalolisomesha, ukaangalia ni uslubu gani unaotumia. Ya tisa hiyo. Ya 10, qaddim nukta nidham ghair iqabia, jaribu kuleta namna ya suluhisho ambayo si ya adhabu. Ya 11, adil albia, unaweza ukabadilisha environment ambayo inayotumika katika usomeshaji. Sasa hii ni jadwal ambayo iko katika utekelezaji wa kupambana na tabia inayozuka kwa mwanafunzi kwa namna ya kumsaidia, almusaadatu taria, kwa namna ya kumsaidia mwanafunzi hapo kwa hapo. Katika istijaba tumesema ziko istijaba aina mbili, istijabatu alhadia wa istijabatu ghairu lafdhia. Alistijabatu alhadia walistijabatu ghair allafdhia. Istijabatu alhadia, yani istijabatu alhadia yumkin an yusia at-talaba fi suluk ba'da i'dad an-nizam lilqawaid wal-ijraat wa ta'sis bi'a ta'limiyya da'ima wa taqyim al-musa'ada at-tari'a. Ashab su' suluk fi tilka al-hala tustakhdamu al-istijabatu al-hadi'a. Inawezekana mwanafunzi akakosea, zikazuka tabia ambazo sio nzuri. Kwa hali hiyo mwalimu atumie mbinu Ya istijabatu alhadia, ya upole kiasi ambacho kwamba anaweza akamrekebisha mwanafunzi tashihi suluk na kumpa solution kwa yale makosa ambayo aliyoyafanya. Na ya pili ni istijabatu ghairu lafudhia. Istijabatu ghairu lafudhia bimaana yumkinu litalaba alinsirafa an ad-dars hatta wa in tamma taqdimu almusaada at-tariya, yani imetokea makosa kwa mwanafunzi amekosea. Sasa mwalimu anafaa kufanya nini? Anafaa kukabiliana na ile hali kwa kutumia istijabatu ghairu lafudhia. Istijabatu ghairu lafudhia, وتعتبر استجابة غير وسيلة غير التأديبية لإعادة الطالب الدرس، وتتضمن هذه الاستجابات تجاهل السلوك. Katika istijabatu ghairu lafudhia, tajahul manake ni kupuuza ile tabia uliyoiona kama mwalimu ukaipuuza. Sasa ukipuuza ile tayari umerespond, umeitikia na kuchukua hatua wakati ulipoona ile tabia ambayo si nzuri. Walwuqufu bilqurbi min at-talib, inawezekana mtoto mwanafunzi ana mchezo mwingi, machezo yake ni mengi. Sasa ukamsogelea pale karibu, kumsogelea ile tayari itamshtua na itakuwa umefanya alistijabatu ghairu allafdhia. Wa limasi talib tahabbuban, pia unaweza ukamgusa mwanafunzi ukamshtua kidogo kwa kumgusa atashtuka. Sasa ile kushtuka ni alistijabatu ghairu allafdhia. Walaqad tamma tabanni hadhihi taraiq ala nahwi mutarad walakin dhimn musharaka almuallim wa saitaratihi. Kwa hivyo hii iko katika uwezo wa mwalimu anapokuwa akicontrol darasa lake katika istijabatu wa ghairu allafdhia. Fa inna taraiq saytara al-ashad mithlu tadakhulat al-lafdhiyya yajibu an tustakhdama. Katika tabia ambazo zinafaa kutumika ni kama tulivyosema hapa katika taraiq lafdhiyya tajahulu suluk, yani kupuuza. Imezuka tabia ukaipuuza. Mfano, mwanafunzi amezungumza neno ambalo ni la kuchekesha kwa wanafunzi wenzake, lakini sio zuri. Sasa kuliko lile neno liendelee ama ile tabia iendelee, kama mwalimu yuwapuuza. Sasa akipuuza, ina maana kuwa mwanafunzi atakuwa amepata darsa au amepata ishara kuwa lile jambo sio zuri, ndio maana mwalimu akalipuuza. Hadha usamma tajahul as-suluk. Kisha ya pili, istakhdimu al-isharat al-lafdhiyya. Kuna ile kutumia ishara za mazungumzo. Ishara za mazungumzo, yani ukazungumza neno ambalo mwanafunzi akahisi kuwa unamrekebisha. Istakhdimu al-ishara alla lafdhiyya. Yumkin istikhdamu ishara ghairu lafdhiyya liilami talib. Kwa hivyo kuna ishara alla lafdhiyya wa ishara allafdhiyya. Sasa hapa ni ishara alla lafdhiyya, mfano kumwambia hii ni ishara la lafdhiyya, ama kumwashiria na mkono tulia, hii ni ishara la lafdhiyya. Kwa hivyo ni mambo ambayo mwalimu atayangalia kulingana na darasa lake. Thalith, tawaquf biqurbi min at-talib, yani kusimama karibu na mwanafunzi, kama ilivyo kawaida kuwa mwalimu mzuri ambaye ni najih ni mwalimu ambaye si wa kuketi mahali pamoja kuanzia mwanzo wa lesson mpaka mwisho wa lesson. Mwalimu ni vizuri aangalie darasa lake vizuri na awe ni mtu mwenye haraka, kuwa saizi kwa hapa ama saizi kwa hapa, kwa sababu wale wanafunzi ni binadamu na lazima uende nao kulingana na akili zao. Kwa hivyo ile kusimama karibu yake ile pia inatoa ishara kuwa kama kulikuwa kuna tabia ambayo isiyoendelea, tabia nzuri, yule mwanafunzi atawacha. Alafu lamsu talib widiyan, yani kumgusa mwanafunzi kwa ile hali ya mapenzi bila kutumia nguvu nyingi ama kutumia Kumpiga la, unamgusa tu, labda ni kwenye mkono ama ni kwenye bega, unamgusa mwanafunzi kwa ile hali ya kumshtua ama kumgutusha kuwa kama alikuwa na jambo ambalo sio zuri aweze kuliwacha. Kisha kuna alistijabatu lafudhia, verbal response. Yani hapa katika istijaba tumepata kuna ala lafudhia na allafudhia. Verbal response, kwa yule mwalimu anafaa pia kutumia baadhi ya maneno kama nadi ala talibi khilal alhiswa. Unaweza katika mazungumzo ukiwa katikati ya darasa ukaita jina la mwanafunzi baada ya kuona huyu mwanafunzi ana tabia fulani amefanya, ukajaribu kuita lile jina. Sasa yule mwanafunzi atagutuka. Ya pili, istikhdamu daabata walfukaha, yani ni ile mwalimu kutumia nini? Kutumia namna ya ucheshi, yani vitu vya kufurahisha furahisha ambavyo vitafanya darasa liwe active. Yani mwalimu asiwe ni mtu ambaye atatumia yani atakuwa serious kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ni muhimu pia inapotokea labda tabia kama hizo, mwalimu atumie mbinu ya kuchekesha ama kitu chochote, aseme kitu chochote ambacho kitakuwa ni chenye kufurahisha, wanafunzi watagutuka katika yale mambo waliokuwa wakifanya. Au arsil risala bidhamir ana wa hiya allati tuazizu lafudhiya lisuluk. Ama unaweza ukajaribu katika mazungumzo ukasema mimi, mimi. Sasa ile kusema mimi inamfanya mwanafunzi ashtuke, kwani mwalimu ana jambo gani mpaka akatumia dhamir, ishara ya ana. Jambo lingine, istikhdamu ibarat ijabia, tustakhdamu ibarat ijabia indama yu'tika suluku ghairu sawi, yani kutumia ibara ijabia, yani maneno ambayo ni mazuri yanavutia kwa mwanafunzi, ukatumia maneno ambayo yanavutia kwa mwanafunzi, ile itasaidia ama itachangia katika zile tabia ambazo maybe mwanafunzi ameonesha katika darasa. Ya tano, dhikru dhakir talaba bilqawaid, wakumbushe wanafunzi sheria na nidhamu zilizowekwa katika darasa ambazo zinafaa kutekelezwa. Kwa hivyo utakapowakumbusha wanafunzi sheria na nidhamu zilizoko, ile itawafanya wanafunzi ambao wametoka kidogo katika darasa kwa sababu moja au nyingine waweze kurudi haraka. Naam. Dhakir at-talaba bilqawaid. Ya sita, qaddim al-ikhtiyarat litalaba, toa choices, toa choices kwa wanafunzi, yani wanafunzi wahisi kuwa na wao pia wana nafasi ya kucontribute katika darasa linaloendelea. Kwa hivyo unajaribu kutoa choices, yani kutoa khiari, kutoa khiari katika kuchagua ni kitu gani wafanye ama ni maswali gani wajibu. Ya saba, isal malladhi anta fa'iluhu. Unaweza pia ukauliza katika istijaba al-lafdhia, istijaba al-lafdhia, unaweza ukamuuliza wewe fulani wafanya nini? Wewe fulani wafanya nini? Sasa ile kumuuliza wewe fulani wafanya nini, ile itakuwa ni dawa ama ni suluhisho kwa kile ambacho anachokifanya. Ya nane, qum bitanib al-lafdhi min at-turuq al-mubashara jiddan lija'ali at-talib yatawaqqaf ala su'i suluki huwa an tas'alahu wa tuwajjihu bibasatati al-iqla' an su'i suluki. Ni ile sasa kumuuliza Kumuuliza kwa wazi wazi, kumuuliza kwa ufasaha kuhusiana na tabia ambayo anaifanya. Mbona unafanya hivyo? Kwa nini? Je, unajua tabia hiyo si nzuri? Watu wanasoma, wewe unaangalia nje. Masala kama hayo utakapokuwa wazungumza na mwanafunzi ukamuuliza, ile itasaidia yule mwanafunzi kuacha zile tabia ambazo alizokuwa nazo. Wa hadha ma yusamma ahyanan bitanib au alkuf an alqiyam bi shay'in ma, wa ghaliban yustamalu litaqlid. Watatatallabu almunashadatu walmubashara talaban latifan. Pia wakati unapotaka kuzungumza na mwanafunzi katika hali kama hiyo, inatakikana iwe ni mazungumzo ambayo ni mazuri, mazungumzo yenye upole, mazungumzo ambayo yana faida baina ya mwalimu. Kisha katika istijaba tunayo alistijabatu almu'tadila, alistijabatu almu'tadila, alistijabatu almu'tadila. Alistijabatu almu'tadila ni ile response ambayo ni ya kati na kati, moderate responses, yani sio ya hali ya hasira wala ya hali ya upole, la, ni hali ya kati na kati. Alistijabatu almu'tadila. Ala raghmi min istikhdami almusaada طارئة والاستجابات اللفظية وغير اللفظية الهادئة قد يستمر الطلاب في سوء السلوك. Okay, wanaweza wanafunzi wakaendelea na tabia zile ambazo ni ndogo ndogo mbaya mbaya ndani ya darasa baada ya kuwa umechukua hatua zote hizi. Unafaa kufanya nini? Unafaa kutumia alistijabatu almu'tadila. Alistijabatu almu'tadila, yani unadili na mwanafunzi, unapokea ile tabia ya mwanafunzi kwa njia ambayo ni ya kati na kati, yani njia isiyodhuru sana wala njia ambayo haina faida, yani istijabatu almu'tadila. Katika istijabatu almu'tadila ni sahabu alimtiyazat, yumkinuka taqdim adad min alimtiyazat alkhassa litulabika. Yani unaweza kuwa darasani una wanafunzi ambao ni mutamayizun, yani wale ambao ni wazuri zaidi, wanamiza kuliko wenzi wao. Sasa unapoona kuwa yuko mmoja yuko katika hiyo list, ila yeye amepatikana katika wanafunzi ambao tabia zao hazitaki kubadilika darasani. Kwa hivyo unaweza ukasema fulani, wewe nilikuwa nakutarajia utakuwa mtu mzuri, utakuwa na hivi na hivi na hivi, lakini kwa sababu ya tabia yako uliyofanya, mimi kuanzia leo sina matarajio mazuri tena na wewe. Sasa au ukaondoa ile sababu ambayo ilikuwa inafanya aonekane mutamayiz, aonekane ni mwanafunzi bora kuliko wenzake, basi ile ukaiondoa. Ile ukiondoa inaitwa alistijabatu almu'tadila, yani yule mwanafunzi atashtuka na atajua, atarealize aliyofanya ni mambo gani, ili aweze kurudi katika hali yake ya imtiaz. Pili, taghyir tartibu almaqaid. Ikiwa tabia hazitaki kukoma, zile tabia mbaya darasani, kwa hivyo ni kwa mwalimu kubadilisha ile setup ya darasa, yani wanafunzi wanaketi katika mfano fulani ama mfumo fulani. Sasa lakini zile tabia bado zinaendelea. Kwa hivyo kwa mwalimu iweza akabadilisha, mwingine akae huku, mwingine akae huku, mwingine akae huku. Taghyir tartibu almaqaid. Nyingine ya tatu, shaja talaba ala kitabati taamulatihim almutabassira an almushkila. Inawezekana wale wanafunzi bado wanaendelea na tabia zao Baada ya kuwa umetumia mbinu hizi zote, istijab, musaadatu taria, umetumia jadwal, umetumia irshadat, baada ya haya yote lakini bado wanaendelea, unaweza ukawaita wanafunzi wale ukawaambia, hebu sasa niambieni nyinyi tufanye nini? Shajir talaba ala kitabati taamulat, kuwa washajiishi wanafunzi waandike wenyewe kuwa majibu ya yale makosa yao yatakuwa ni nini. Kitabatu taamulat almutabasira anil mushkila. Kisha jambo lingine ambalo liko hapa katika istijabatu almu'tadila, ajlis talib fi mantiqatin munazila liqada'i waqtin mustati' fi saffin. Kaa na mwanafunzi mahali ambapo mtaweza kuzungumza wewe na yeye akueleze tatizo ni nini. Kukaa na mwanafunzi kando, pembeni, peke yenu, ataweza kukueleza tatizo lake na unaweza kutafuta namna ya kumsaidia. Baada ya kuwa sasa ile tabia imekaririka, bado yaendelea na zile tabia alizokuwa nazo. Kwa hivyo keti naye, ajlis atalib, keti na huyo mwanafunzi kwa ajili ya yeye kukueleza tatizo ni nini, na wewe utafute solution. Hajzu talib, yani alhajzu habsu talib au biqaihi fi alwaqti, yani pia ikiwa tabia zitaendelea, yule mwanafunzi huweza kuzuiliwa asitoke break. Wengine wanatoka break, asitoke break. Kwa hivyo hii hajzu talib ni moja katika istijabatu almu'tadila ya tabia ambayo itazuka kwa mwanafunzi, na umejaribu kuirekebisha lakini bado haina athari, yani marekebisho bado hayajakuwa na athari. Wayundharu lilhajri baada intihai dawam, yani pia si vizuri kumzuia mwanafunzi baada ya kuwa zile normal lessons zimeisha ama normal time za kukaa shule zimeisha, bado mwanafunzi azuiliwe mpaka usiku na normal time zimefika, zimeisha, hivi inaonywa ama si vizuri. Unamzuia mwanafunzi ile time ambayo ni time ya shule na si time ambayo ina madhara kwake. Idhan huna katika istijaba tulizozipata kwa muhadhara wetu wa kwanza, maudhui yetu ya kwanza katika istijaba, tumepata tadakhulati na tumepata khutatul istijaba, na katika khutatul istijaba tumeona mengi. Katika tadakhulati tumeona mabda'u tadakhul adna, yani msingi wa chini kabisa unapotaka kutackle ama kukabili tabia ya mwanafunzi. Kisha tumeona baadhi mumarasati allati yajibu tajannubuha, yako mambo ambayo yanafaa mtu mwalimu kujiepusha unapotaka kukabili na kukabiliana na tabia ya mwanafunzi. Kisha mahadhiru wa irshadati liluquba, ndiyo imefikia unataka kumpanishi mtoto, panishi mwanafunzi, utampanishi katika hali gani? Ya pili katika istijaba, khutatul istijaba, yani plan tatu zilizoko za kufanya nini, step tatu za kukabiliana na ile tabia ambayo iko. Tumeona kuna alistijabatu alhadia, alistijabatu alhadia, kisha kuna alistijabatu alla lafdhiya walistijabatu almu'tadila, yani istijabatu alhadia, istijabatu alla lafdhiya walistijabatu almu'tadila. Baada ya hapa tunaingia katika maudhui ya pili ambayo iko katika ataamulu maa almushkilat assulukia. Maudhui yenyewe ni taamulu maa talaba almushakisin, taamulu maa talaba almushakisin.
Ataamulu maa altalaba almushakisin. Hiki ikiwa ni kipengele cha pili katika muhadhara wetu ama maudhui yetu ya taamulu maa mushkilati sulukia. Talaba almushakisina, yani ni wale wanafunzi ambao tutaangalia maana ya mushakis ina maana gani, lakini ni tabia za wanafunzi ambazo ziko darasani. Hapa katika maudhui hii tutaangalia tuwajue kwanza fahamu talaba almushakisin, hawa wanafunzi ni kina nani mushakisin, na sababu ni zipi, wal awamil almusabbiba ni zipi. Tuangalie sulukat, atathirat, al-a'rad almubakkira limushkilati alkhatira, yani mtu anaweza kutumia njia gani za mapema wakati anapohisi kuna changamoto ya kitabia. Kisha kuna masuhuliyatul muallim fi taamul ma'a talaba almushakisin, yani pia tutaangalia, yani hapa tunaangalia point tatu. Ya kwanza fahamu talaba almushakisin, fahamu talaba almushakisin, tuwajue hawa wanafunzi ambao ni mushakisin ni wanafunzi gani, kisha na sababu zake, wal awami, sababu za kuwa ni wanafunzi mushakis. Mushakis maana yake ni wanafunzi ambao wataonyesha tabia za ukorofi. Tabia za ukorofi. Kisha tuangalie katika maudhui hii masuhuliyatul muallim. Tuangalie ya pili, masuliyatu almuallim, masuliyatu almuallim fi taamuli ma'a talaba, masuliyatu almuallim fi at-taamul ma'a talaba, yani jukumu la mwalimu katika kuamiliana na wanafunzi almushakisina, wanafunzi hawa almushakisina, jukumu la mwalimu kuamiliana na hawa wanafunzi almushakisin. Alafu ya tatu, alistijabatu lisuluki dhaif almushaghib fi qaati safi. Ya tatu, kipengele cha tatu, alistijabatu lisuluki dhaif, lisuluk aldhaif au almushaghib. Alistijaba yani response, response ya mwalimu katika zile tabia za wanafunzi. Kwa hivyo hizi tabia zimegawanyika. Kuna tabia ya mwanafunzi amefanya tabia okay, si nzuri, lakini kuna mwingine amefanya ambayo ni mbaya zaidi. Yani kuna zile tabia za wanafunzi zingine mbaya na nyingine mbaya zaidi. Kwa hivyo alistijaba kwa mwalimu atazirespond vipi, ataziitikia vipi na atakabiliana vipi na hizo tabia. Kisha hapo tutaona taraiq, njia zinazotumika. Kisha tutaona mwalimu kutumia msaada alkharijia. Hapa tutaona taraiq. Taraiq maana yake ni mbinu ambazo mwalimu atazitumia. Alafu hapa lujuu ila almusaada alkharijia. Almusaada alkharijia yani msaada ambao utatoka nje ya darasa, nje ya mwalimu, nje ya ile sako ya mwalimu. Ni kina nani hao watasaidia baada ya kuwa mwanafunzi amepatikana na shida kama hizo? Tuje kwenye unwani ya kwanza, fahamu talaba almushakisin. Hawa wanafunzi ambao ni mushakisin, tunaambiwa mushakisina ni wanafunzi ambao ni challenging students. Challenging students, yani tabia zao zina challenge.
Huwezi ukajua huyu mbona amefanya hivi, huyu yani ni talab atulab almushakisun, naambiwa hum daiman muthiru alshaghab wa hum alladhina yahtajuna lilintibahi walmuraqaba almustamir wa hum aidan alladhina yuwajjihun sultataka biwafaha wa salafa wala yukmiluna ay amal yukallafuna bihi wa hum alladhina yuqati'una at-ta'lim wa yatadakhaluna bi'amali al-akharin wa yushaji'una talab al-akharin ala irtikabi su'i suluk au nidham idraki safia. Yani talaba mushakisuna asema kwanza ni wale ambao daima muthiru shaghab, wao kawaida yao ni wenye kuanzisha ukorofi ndani ya darasa, na hawa ndio wanahitaji intibah na kuangaliwa vizuri sana, na hawa ndio ambao mushakis, yani yuwajihuna sultatak biwafaha wa salafa, yani wao kazi yao pia upande mwingine wataonesha kuwa wanamsikiza mwalimu, lakini kumbe wao ndio wana insight, wao ndio wa kwanza kupinga amri za mwalimu Na wao ndio wanashajiisha wenzi wao kufanya zile tabia ambazo sio nzuri. Haulai humul mushakisun. Wal awamil allati yumkinu qad asahamat fi tatwiri suluku sa'ba ladayhim wal fahm fa inna bi anna sulukati haulai talaba yumkin an takuna al a'rad mubakira. Al awamil ya kwanza sulukat. Al awamil sababu ni tabia, sulukat tabia. Kwa hivyo hawa ni wale wanafunzi ambao wanahitaji tarkiz, yani wanahitaji concentration kubwa, na ni wale wanafunzi ambao darasani wao ndio wenye kuanzisha fujo, wao ndio wakorofi, wao ndio hawasikizi mwalimu, wao ndio siku zote wao wako mstari wa mbele kwa kuelekeza wenzi wao katika tabia ambazo sio nzuri. Sasa sababu zao ya kwanza ni tabia. Tabia ni katika sababu. Tabia ni katika sababu ambazo zinafanya wao wawe hivyo. Ya'taqidu Crown anna 80 min at-talaba qallama yukhalifuna qawaid الصف, wa anna 15 yukhalifu ala an-nahwi muntazim, wa anna 5 yukhalifun muzayyafuna lilqawaid, wa umuman kharij an al-muraqaba saytara fi mu'adham al-ahyan. Nisba ma yantabiq alayhim ta'rif الطفل العنيد يتراوح 5%. يعني والطفل الجلف أو العنيف هو الذي يعاني من سلوك عدواني وعنيد مفرطين أو من العجوز في السلوك تتعلق بالإدارة الذاتي والمهارات. Kwa hivyo hapa katika tabia asema kuna suluk adwani wa suluk inad wa suluk tafrit wal ajzi. Hizi ni katika tabia adwani, alafu nyingine katika suluk al-ajzi, yani tabia za kiuadui, tabia za ajzi, kushindwa shindwa na uvivu uvivu, kutotekeleza mambo. Hii ni katika al-ajzi. Nyingine al-inad, zile tabia za inadi, yani kufanya jambo kusudi. Hizo ni katika tabia al-inad ambazo zinafanya mwanafunzi anakuwa mutashakis. Kwa hivyo yumkin sababu ya kwanza ni nini? Ni al-inad.
Sababu ya kwanza ni sulukati, zile tabia. Kuna tabia ya uadui. Mwanafunzi kama huyu ambaye darasani yeye ndio mstari wa mbele kwa kila baya, kila ovu, tabia yake inaweza kuwa ni tabia ya uadui, tabia ya kushindwa shindwa, ajzi, na tabia ya inad, na tabia zingine ambazo tutaziona mbele. Hapa tuna khasais al-aulad al-anidin, yani wale watoto ambao wanatumia inadi. Kwanza, la yaqumu bima yutlabu minhu, hatekelezi yale aliyoamrishwa. Ya pili, yukhariqu alqawaid, yani yeye ni kuvuruga tu zile formula na nidhamu zilizoko. Ya tatu, yujadil, yani sifa ya inadi, yujadil, kujadiliana sana. Yuqaddimu al-a'dhar, yataakhar, kuchelewa. Yaqumu biaksi ma yutlabu minhu, akiambiwa fanya hili, akiambiwa ingia huyo atoka, akiambiwa toka huyo ingia, andika haandiki. Sasa hizi ni katika tabia zinazohusiana na inadi, mifano zinazohusiana na inadi. Kisha kuna tabia ya uadui. Kwanza, yaghdabu, ni mtu mwenye hasira za haraka. Yatashajar, kuteta sana. Yukharib almilkia, kitu cha watu yeye atakiharibu. Yushailu nara, ni mtu mwenye kuwasha moto, yani siku zote ni mtu mwenye kutaka vita kwa wenzake. Yudayiq, akiketi na wenzake basi wenzake hawapati raha, ni kuwapa dhiki tu. Yukharib almumtalakati alama walkhasa. Yusiu lafudhiyan, katika mazungumzo yake pia sio mazuri. Yuhibbu lintiqam, akikosewa tu kidogo, Allahu akbar, ataka kulipiza kiasi kikubwa sana. Hii ni katika tabia ya al-adwani. Kisha katika al-ajuz, kuwa huyu mtu ambaye ni mushakis ameshindwa, mfano wa al-ajzi, yani ana ajiz. Al-ajzu wan-nawaqis sulukia. Kwanza, adamu al-qudra ala adai suluk, yani hawezi kuwa kufanya jambo ambalo ni zuri kutokana na ajz. La yastati'u ta'khiru alhawafiz walmukafaat, yansarifu qabla tafkir, aina hapendi kujisumbua, akiambiwa fikiria hawezi. Yadhhar qalil min an-nadami au shuur bidhambi, hata akifanya makosa hawezi kudhihirisha kwa yale makosa si mazuri, yani kujuta, hana nafasi kama hiyo ya kujuta. La yataqayyad bilqawaid walqawanin, siku zote yeye hatekelezi nidhamu zilizoko darasani. La yastati'u tawaqqu nataij, yani hana expectation kuwa anatarajia mambo mazuri mazuri. Huyu ni al-ajuz, sahibu al-ajz. Kisha kuna almaharat al-ijtimaiya, almaharat, yani hii katika ajuz kuna mambo mengi sana, mambo ya kijamii ambayo hawezi kushirikiana na wenzake, hana marafiki, Mtu kama huyu kijamii inakuwa ni mara nyingi hapendi kuwa na wenzake, ni kwa sababu ya ana sifa ya al-ajz. Kisha kuna pia huyu huyu ambaye ana sifa kama hii al-ajz, al-maharati al-akademia, wakati inapofika kuwa kuna mashindano ya kiakademi na wenzake, msharaka wake unakuwa ni mdogo sana, msharaka wake ni mdogo sana. At-ta'thirat bado inaingia katika sababu za almushakisin. At-ta'thirat, influence, yani huyu ambaye ana tabia kama hizi mushakis, iza kuwa sababu ni influence, amekuwa influenced na watoto wengine ama na mambo mengine. Taathirat, yani ameathirika na Mambo mengine ambayo yatakayochangia ama kama tutakavyoyaona hapa mbele ameathirika kivipi. Hunaka taathiratu dhimniya dakhilia inda aladidi min haulai talaba almushakisina tasham fi sui suluk. Taathirat, kuna mambo mengi ambayo yanachangia kwa huyu mwanafunzi kuonekana kuwa ataathirika. Yani kuna mambo mengi. Tuangalie hapa kama tutapata angalau ya mfano. Dhimnia dakhilia inda aladid min haulai talaba almushakisin tasham fi sui suluk almustamir ladayhim wa yanhadiru aladid minhum min buyuti asaat muamalatuhum. Tuambia katika taathirat inasababishwa saa zingine na albuyut, haya majumba. Hizi nyumba zinaweza zikaathiri mtoto, zikainfluence mtoto. Buyut asaat muamalatuhum wa ahmalatuhum atifiyan wa badania, yani inawezekana huyu mtoto ameathirika, huyu mwanafunzi ameathirika kutoka nyumbani, labda kuna familia fulani ziliwahi kukosea, zikamkosea yeye binafsi ama zikakosea familia yake. Sasa ni mambo yanayohusiana na nyumba, labda ni nyumba ya mshangazi ama nyumba ya mjomba ama nyumba ya nani ama nyumba ya nani ama watoto wa nani. Sasa haya mambo yanachangia kwa mtoto akawa na tabia ambayo ni mushakis, yani yeye kawa ni mstari wa mbele katika kufanya maovu kitabia. Wa marra ba'dhum bimarahili tufulia marida. Sababu nyingine ni ugonjwa, inaweza katokea ugonjwa almarad. Almarad inawezekana ni maradhi ambayo labda yamempitia katika utoto wake, yale maradhi yamechangia huyu mtoto ikawa tabia zake ni tofauti. Natijatu limuanatihi min alamrad aludhuwiya mithlu alajzi wanaqsu. Kwa hivyo sababu nyingine inawezekana ikawa ni maradhi. Inna al-anid min at-talaba alladhina yu'anuna min su'i suluki al-muzmin yanhadiruna min bi'atin kana al-aba'u fihim yu'anuna min tajarub madrasiyya salbiyya. Bi'a tatu, al-bi'a, al-bi'at, mazingira, environment. Inawezekana ni environment ambayo labda wazazi walipitia environment ambayo kwao inakuwa ni mtihani. Kwa hivyo bia, mazingira yakawa si mazuri katika jamii, yakapelekea kiasi ambacho kwamba mtoto akawa na tabia tofauti tofauti. Kwa hivyo katika taathirat tumeona albuyut, almarad na albiat. Kisha iko sababu liko jambo lingine ambalo litakuwa ni al-a'rad al-mubakkira. Al-a'rad al-mubakkira. Sasa hapa tunataka kutafuta suluhisho. Tunataka kutafuta suluhisho ya tabia kama hizi ambazo zinatokana na watoto kuwa mushakis, kutokana na kitabia na kuathirika. Sasa ziko mbinu ambazo zinazotumika. Ya kwanza, al-a'rad al-mubakkira limushkilati al-khatira, early signs of serious problem. Yani ziko alama za kuonesha kuwa hapa kuna tatizo kubwa. Alama ya kwanza, at-taghayyurati fil madhhar, mwanafunzi kubadilika mwenyewe physically, madhahari yake akabadilika, inaonekana kuwa yeye labda anaonekana ameanza kuwa mkubwa na nini na nini. Sasa ile inaweza changia yule mwanafunzi, kama mnavyojua adolescence, kuwa akifikia umri fulani maumbile hubadilika. Kwa hivyo ile maumbile yanaweza yakapelekea mwanafunzi akaonekana na tabia mbaya ama ngumu. Taghayurat fi mustawa nashat, Mwanafunzi kuwa na mustawa na nashati tofauti, hiyo ni katika sababu nyingine ya hizi ni signs, taghayurati fi shakhsia, mwanafunzi kubadilika yeye mwenyewe. Nyingine taghayurati fi linjazi wa tahsil, katika utekelezaji. Ya tano taghayurati fi takayuf alijtimai, yani mwanafunzi kuonyesha changes katika mabadiliko hivi. Kwa hivyo ziko signs, katika signs ni kuonyesha changes, yeye mwenyewe akabadilika, maumbile, shakhsia, muamala wake. Kwa hivyo ukiona hivi lazima uchukue tahadhari. Inaweza kuwa ni tabia ambazo zitakuwa zenye kusumbua darasani. Tukija katika kipengele cha pili ambacho ni masuuliyatul muallimu fi taamuli, masuulia, majukumu ya mwalimu katika kudili ama kupambana na zile tabia za wanafunzi ambao wenye kusumbua sana darasani. Masuulia ya kwanza, wad'u alqawaid walijraat walawaqib watazizat, ni kuweka nidhamu darasani, kuwe kuna mpangilio na sheria katika darasa ama shule. Hii ni ya kwanza. Ya pili, qadim bililtizamat bimusaadati talaba. Ni muhimu mwalimu awe tayari kusaidia wanafunzi wale ambao walionekana wana matatizo kama hayo ya kitabia. Kwa hivyo mwalimu ajitahidi kutafuta namna za kuwasaidia ili ku overcome zile tabia. Ya tatu, wada khutati litaamul maa kulli talib, uwe na plan ya ku deal na mwanafunzi yeyote ambaye anaonesha tabia za ukorofi, tabia za kutotaka kurekebika. Ya nne, thiq wahtafidh bi sijillati sira, ni vizuri kwa mwalimu awe na rekodi, na hifadhi rekodi za wanafunzi wake wale wenye tabia kama hizo, na awe akizipitia pitia. Hiyo ni masuhulia, hiyo ni masuhulia ya mwalimu. Hayo ni masuhulia ya mwalimu wakati anapokuwa anataka kudili na tabia za wanafunzi. Masuhulia fi taamuli atalaba. Tumepata yako masuhulia ya aina nne. Jambo la kwanza, kuweka qawaid, kuweka formula. Alqawaid, kuwa na formula. Jambo la pili, aliltizamat bimusaadati talaba, iltizamat bimusaadati at-talaba, yani mwalimu lazima awe na commitment ya kuwasaidia hawa wanafunzi. Ya tatu, daa khutta litaamul, khutta litaamuli, khutta litaamuli ma ayi talib, yani awe na plani ya kudili na mwanafunzi yeyote ambaye anahusika na mambo na tabia kama hizo zisizokuwa nzuri. Ya mwisho, wathiq wahtafidh bisijilati sira, wathiq wahtafidh, yani awe na tabia wahtafidh bisijilat asira, yani awe na tabia ya kuhifadhi na kupitia zile faili za wanafunzi ambao wataonekana na tabia kama hiyo. Kisha baada ya hapo tuangalie kipengele kingine ambacho ni arraddu walistijabatu lisuluki almushaghib au alanif. Arraddu walistijabatu lisuluki almushaghib au alanif, responding to disruptive or violent behavior in the classroom. Yani arraddu walistijabatu lisuluk, Jinsi ya kurespond, jinsi ya kuitikia zile tabia ambazo ni za violent, tabia za fujo kwa wanafunzi, jinsi ya kuitikia ni vipi? Hapa sasa tuko kwenye istijabatu lisuluk aldhaif au almushaghib. Tuko kwenye kipengele cha tatu ambacho ni jinsi ya kuitikia na kurespond zile tabia za wanafunzi. Ya kwanza, at-taraiq allati satustakhdam fi qa'ati safi, formula ama approaches ambazo zinaweza zikatumika. Ya kwanza, qawwim alhala. Kwanza qawwim alhala. Qawwim alhala manake nini? Assess the situation, angalia ile hali aliyonayo yule mwanafunzi ya ule ukorofi wake, ile tabia zake za violent, angalia ni iko katika situation gani. Qawwim alhala, iktashif, fanya uchunguzi. Khasais talaba, tafuta huyu mwanafunzi kinachomsumbua ni nini. Taathir, kinachomsumbua ni nini. Udrus nidham idaratika safia, inawezekana pia katika sheria zako kuna makosa, angalia, zipitie. Ya tatu, halil suluk. Tuko katika ya kwanza ambayo ni qawwim alhala. Halil suluk, analyze, elezea, angalia sasa, amua tabia ni zipi ambazo utadili nazo na utaweza kuziitikia kulingana na uwezo wako. Halil. Halafu kisha hii ni katika takwimu alhala, yani kuassess ile hali iliyoko ya yule mwanafunzi. Ya pili, qabil talib. Ya pili katika mbinu ni qabil at-talib. Qabil at-talib. Qabil at-talib maana yake meet with the student, fanya mkutano na mwanafunzi. Qabil at-talib ala al-infiradi, mtafute mwanafunzi, muite, kaa naye akiwa peke yake, zungumza naye, tatizo liko wapi. Adhhir at-ta'atuf wal-ihtimam, wakati ukizungumza naye muoneshe at-ta'atuf, muoneshe upole na umuoneshe kuwa you care, kuwa ni mtu unajali, kuwa ni mtu wataka kumsaidia. Ya tatu, isal talib an sababi wujudi almushkila, muulize okay, si wewe wa kwanza kukosea, lakini unafikiria sababu inaweza kuwa ni nini ya makosa? Sababu ni nini? Muulize mwanafunzi. Ya nne, hadid ma alladhi tastati amalahu limusaadati talib, eleza ni kitu gani unaweza ukafanya, bainisha ni kitu gani unaweza kufanya kumsaidia mwanafunzi. Ya tano, hadid kaifa yumkin litalib tahsinu sulukahu, bainisha ni kitu gani ambacho kinawezekana kurekebisha tabia ya mwanafunzi. Yeah. Bainisha ni kitu gani kinawezekana kurekebisha tabia ya mwanafunzi. Ya sita, a'rid tawqa'atika bitariqati allati turidu fiha min at-talib atasarruf. A'rid tawaqa'atika, eleza matarajio yako, eleza matarajio yako kwa ile njia ambayo unataka kumsaidia nayo mwanafunzi, mbainishie. Kisha anzi fatil an-naqd yumilu ba'd talaba al-mushakisina lilmujadala wal-intiqad wal-ilqa' al-lawm عليك في حل مشاكلهم في قاعة الصف. في مثل هذه الحالة اتخذ الخطوات التي من شأنها نزع فتيل النقد، yani jaribu kujiepusha kuwa ni mtu ambaye utalaumiwa. Jaribu kujiepusha. Ya nane, wathiq al-liqa, unapokuwa umeweka miadi na mwanafunzi kuwa wataka kukutana naye, basi hakikisha una record na umekutana naye. Idafatu sijilati sira wathiq, yani hakikisha zile meetings umezirekodi vizuri na umekutana naye kwa wakati ambao unaotakikana. Kisha ya tatu katika taraiq Istashir wa'allim al-akharin, consult and inform others. Istashir wa'allim al-akharin. Istashir wa a'lim al-akharin. Naam. Hii ni muhimu pia kuomba maoni ama kuomba mawazo, ku open up kwa walimu wenzako au kwa idara. Yumkinuka istisharati al-akharina lilhusuli ala maalumati idhafia. Unaweza pia ukajaribu kutafuta ushauri kwa walimu wenzako, kwa idara kuhusiana na huyo mtoto ili uweze kupata maalumati ya kutosha na njia za kumsaidia. Kwa hivyo ni vizuri ukaamua kutafuta msaada wa kimaoni na mawazo kwa walimu na kwa watu wote ambao wanaomsarau yule mwanafunzi. Qaddimu da'ma al-ijabi, provide positive support. Provide qaddim ad-da'ma, positive support. Ad-da'm al-ijabi, positive support. Qaddim, provide positive support. Jaribu kujitahidi kumsaidia kadri utakavyoweza yule mwanafunzi kulingana na matatizo aliyokuwa nayo. Kwa hivyo ule msaada wako utakuwa ni jambo kubwa sana kwake. Kisha lingine, inqasi suluku ghairu sawi, decrease in appropriate behavior. Inqas, punguza, kudecrease baadhi ya tabia. Yani unajaribu yule mwanafunzi ambaye ameonekana na tabia kadha wa kadha, unajaribu kuongea naye aweze kupunguza baadhi ya tabia, ajaribu kuzipunguza. Walaqad tamma munaqashatu majmu'ati min al-awaqib adna wa haddid tartib istikhdamuha min al-ad'af al-aqwa hasba quwwati tadakhul. Yani pia ziko mbinu nyingi za kujaribu kutumia kupambana na hali kama hii ya tabia, ikiwemo yani unajaribu kutumia mbinu ambazo ni nyepesi ukienda kwa zile ngumu. Alhirmanu min alimtiyazat, alikuwa ni mwanafunzi ambaye ana sifa nzuri nzuri, kwa hivyo unaweza ukaamua kuanza kumpunguzia zile sifa. Ya pili, alazlu almuaqqat, unaweza kuamua kumweka kando kidogo na wengine kwa muda fulani. Albaqau fi safi baada intihai alhiswa, abaki darasani peke yake. Alhajzu, kumzuia tisalu talib, kuwasiliana na wazazi wake. Alazlu almuaqqat fi qa'ati safi ukhra, kumtoa ukamweka katika klasi nyingine peke yake. Kisha katika tabia, katika taraiq ni i'dad al-aqd suluki, prepare a behavioral contract. I'dad al-aqd as-suluki, kutayarisha behavioral contract. Al-aqd suluki, al-aqd suluki huwa ittifaq maktub baina al-muallim wa talib, yani wakati na mwanafunzi, lakini makubaliana, tafadhali naomba ufanye hivi na hivi na hivi na hivi, tukubaliane. Kisha mkubaliane, mna mwandikishane, yani na yeye asaini, mwalimu nitafanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Ile ni katika njia ambazo ni nzuri, kuwa utakuwa kama ambaye umeweka agreement na yeye. Kisha a'rid mata tushriku al-akharin, know when to involve others. Yani sasa arif, wewe mwalimu, baada ya kuwa umefikia hali kama hii, lazima ujue sasa hawa walimu wenzako utawahusisha kivipi, ama utawahusisha kivipi wengine katika kesi kama hiyo ya mwanafunzi. Katika turuqu al-isti'anatu katika majukumu ya mwalimu katika kudili ama kupambana na zile tabia za wanafunzi ambao wenye kusumbua sana darasani.
Masulia ya kwanza, wad'u alqawaid walijraat walawaqib watazizat, ni kuweka nidhamu darasani, kuwe kuna mpangilio na sheria katika darasa ama shule. Hii ni ya kwanza. Ya pili, qadim bililtizamat bimusaadati talaba. Ni muhimu mwalimu awe tayari kusaidia wanafunzi wale ambao walionekana wana matatizo kama hayo ya kitabia. Kwa hivyo mwalimu ajitahidi kutafuta namna za kuwasaidia ili ku overcome zile tabia. Ya tatu, wada khutati litaamul maa kulli talib, uwe na plan ya ku deal na mwanafunzi yeyote ambaye anaonesha tabia za ukorofi, tabia za kutotaka kurekebika. Ya nne, thiq wahtafidh bi sijillati sira, ni vizuri kwa mwalimu awe na rekodi, na hifadhi rekodi za wanafunzi wake wale wenye tabia kama hizo, na awe akizipitia pitia. Hiyo ni masuhulia, hiyo ni masuhulia ya mwalimu. Hayo ni masuhulia ya mwalimu wakati anapokuwa anataka kudili na tabia za wanafunzi. Masuhulia fi taamuli atalaba. Tumepata yako masuhulia ya aina nne. Jambo la kwanza, kuweka qawaid, kuweka formula. Alqawaid, kuwa na formula. Jambo la pili, aliltizamat bimusaadati talaba, iltizamat bimusaadati at-talaba, yani mwalimu lazima awe na commitment ya kuwasaidia hawa wanafunzi. Ya tatu, daa khutta litaamul, khutta litaamuli, khutta litaamuli ma ayi talib, yani awe na plani ya kudili na mwanafunzi yeyote ambaye anahusika na mambo na tabia kama hizo zisizokuwa nzuri. Ya mwisho, wathiq wahtafidh bisijilati sira, wathiq wahtafidh, yani awe na tabia wahtafidh bisijilat asira, yani awe na tabia ya kuhifadhi na kupitia zile faili za wanafunzi ambao wataonekana na tabia kama hiyo. Kisha baada ya hapo tuangalie kipengele kingine ambacho ni arraddu walistijabatu lisuluki almushaghib au alanif. Arraddu walistijabatu lisuluki almushaghib au alanif, responding to disruptive or violent behavior in the classroom. Yani arraddu walistijabatu lisuluk, jinsi ya kurespond, jinsi ya kuitikia zile tabia ambazo ni za violent, tabia za fujo kwa wanafunzi, jinsi ya kuitikia ni vipi? Hapa sasa tuko kwenye istijabatu lisuluk aldhaif au almushaghib. Tuko kwenye kipengele cha tatu ambacho ni jinsi ya kuitikia na kurespond zile tabia za wanafunzi. Ya kwanza, at-taraiq allati satustakhdam fi qa'ati safi, formula ama approaches ambazo zinaweza zikatumika. Ya kwanza, qawwim alhala. Kwanza qawwim alhala. Qawwim alhala manake nini? Assess the situation, angalia ile hali aliyonayo yule mwanafunzi ya ule ukorofi wake, ile tabia zake za violent. Angalia ni iko katika situation gani. Qawwim alhala, iktashif, fanya uchunguzi. Khasais talaba, tafuta huyu mwanafunzi kinachomsumbua.
الله قم وابتهل ويمم إلى الله قم وابتهل.
رمت حقا بلوغ العنان، فثابر وحصل بجهد تصل، فثابر وحصل بجهد تصل.